Watoto, sehemu ya mwisho hii inakuja kwako ikiwa na mwendelezo wa kile ambacho tulikianza jana. Inakuja na mwendelezo wa kile tulichokianza jana ikiwa na maelekezo juu ya kanuni za malezi, kanuni za msingi kabisa kwa ajili ya malezi ya watoto, ndiyo sehemu yangu ya leo. Na hivyo nakuja na jambo la kwanza ambalo tunaanza nao, maombi. Tutaomba mwisho wakati tunaomba ili tuagane. Haleluya. Leo tutaomba mwisho. Vichocheo vya malezi duni. Jana tulianza na tukaongelea kwamba kuna sababu mbalimbali zinazosababisha malezi kuwa changamoto, lakini kuna vichocheo vingi ambavyo nitataja tu kwa haraka hapa, ikiwa vinakuhusu utaendelea kuvifanyia kazi na kuvitazama. Kichocheo cha kwanza ni mazingira mnayoishi. Unaishi mbele, nyuma kuna klabu ya pombe, kushoto kuna kundi fulani la vijana ambao hawana tabia njema, kulia kuna vurugu vurugu la mazingira. Mtoto anakuwa si kila siku anakutana na mazingira yasiyo salama kwa ajili ya maisha yake na ukuaji wake. Hivyo malezi yatakuwa ni duni au yatakuwa leta changamoto kwako. Lakini vichocheo cha pili ni matokeo ya adoption. Wazazi wengine ambao Mungu amewabariki wameamua kuweza kuingia katika swala zima za kulea watoto ambao hawakuwa wa kwao, lakini kuna historia hasi ambazo huyo mtoto unayemlea au uliyeamua kumlea anaweza akawa amezipitia. Unahitaji kuwa makini sana wakati unafanya huu mchakato wa adoption. Kama mtoto huyo haujui historia yake ya nyuma, jiandae kuweza kumwandaa vizuri, kumshusha kisaikolojia aweze kuendana na kile unachokitaka angali mdogo. Kuna wengine wanazaliwa na madhara tangu kuzaliwa, na hivyo ni vizuri kuangalia hilo pia. Lakini kichocheo kingine cha malezi duni ni wazazi kuwa na kazi nyingi. Unawatelekeza watoto na watoto wanaendelea kujilea wao kwa wao, hiyo inakuwa ni changamoto kubwa. Lakini ugomvi kati ya wazazi, kila siku watoto wanashuhudia masumbwi kati ya baba na mama, unatufuana mangumi, huyu kamwangusha chini, huyu kamnasa kibao. Watoto siku zote wanakuwa na aggression, yaani mawazo yao yako juu juu, leo itakuwaje? Leo baba akija ataingia na mlango au ataingia na dirisha, anapiga hodi angali kule mbali. Watoto pia wanaishi maisha ambayo yanaweza yasikae vizuri kwa ajili ya malezi. Lakini kuishi na mama wa kambo, dada huyu anaweza akawa ni mwema sana kukulelea mtoto wako, anaweza akawa ni mama mwema sana akatenda kila iliyo haki, lakini kile tu cha kujua huyu si mama yangu kwa mtoto tayari inamtengenezea saikolojia tofauti. Neno lile lile ambalo mama yake angetamka likitamkwa na mama asiye wa kwake linaonekana kuwa ni baya kuliko akitamka mama yake. Kwa kadiri iwezekanavyo, jitahidi kila mmoja akae na mtoto wake aliyemzaa na tupunguze kuzaa bila kupanga. Tuliongea jana hapa. Lea basi watoto wako katika mikono ya mama yake. Nawapa mfano rahisi ambao watu wazima mlioko mnaonitazama na kunisikiliza. Kwa mfano, ukachapwa na mama wa nyumba ya jirani fimbo 5, au ukachapwa na mama yako mzazi fimbo 5. Fimbo ngapi zitauma zaidi? Zipi zitauma zaidi, za mama wa jirani au mama yako mzazi? Za mama wa jirani. Kwa sababu mtazamo wako unaofanya zile fimbo ziume ni kwamba angekuwa mama yangu asingenifanyia hivi. Kwa hiyo mkao ule pia unaleta changamoto au vichocheo vya malezi duni. Lakini hisia hasi dhidi ya mtoto kabla hajazaliwa pia inaathiri saikolojia ya malezi na hata hivyo kuleta uduni katika swala zima la malezi. Lakini kuna historia ya kufanyiwa ukatili. Ikiwa mtoto amewahi kufanyiwa ukatili, inasababisha uduni katika malezi. Halo. Jana tulianza mambo yale manne yanayoleta changamoto katika malezi. La mwisho lilikuwa ni hili, changamoto ya kiuchumi. Changamoto ya kiuchumi, ushauri, uwe na familia ambayo ina watu wawajibikaji. Kila mmoja katika familia yako aweze kuwa na cha kufanya. Usiwe na kundi kubwa la watu ndani ya nyumba ambao wanasaga makochi kutwa nzima inaisha, wanakuwa pale wanaangalia luninga, wamekaa pale kwenye makochi, kila mmoja hakuna anayefanya, wanaingia na kutoka. Hii itaendelea kudumiza au kuendelea kufanya usiwe na uchumi ambao ni mzuri. Watoto wako wote ndani ya nyumba yako, kila umri wa mtoto isipokuwa anayenyonya, wana kitu cha kufanya pale kukusaidia usogeze hili wala lile. Kuna anayeweza kuanua nguo, kuna anayeweza kukunja nguo, kuna anayeweza kufagia uwanja, kuna anayeweza kutoa vyombo mezani, kuna anayeweza kufuta meza. Uwe na familia, kila mmoja awajibike katika wajibu wa kufanya, itakupunguzia hata gharama za maisha kuliko kuwa na watumishi kila sehemu. Nje kuna mtu wa usafi, wapi kuna mtu anafanya kazi fulani. Hata kama ni mwanafunzi, apange muda wake mzuri ili aweze kusaidia familia iweze kusonga mbele. Haleluya. Jambo la pili, tunza kumbukumbu hizi kupunguza gharama za maisha. Kumbukumbu hizi ni kama ifuatavyo. Tarehe za kliniki.
Uzijue vizuri, usije ukapitiliza. Siku zingine watoto wengine wanalelewa wamalizi chanjo za kliniki. Ujiepushe na magonjwa ya watoto chini ya miaka 5. Tarehe za kliniki unazijua. Mtoto wako amemaliza chanjo au unaendesha tu maisha? Unajua anaenda lini kliniki, chanjo gani bado na ngapi amefanyia kazi na nyingine bado hajachanjwa. Yote hayo atakupunguzia gharama za maisha kwa kuepuka magonjwa nyemelezi ya utoto. Lakini jambo la pili ni kupika vyakula bora ili kujikinga na magonjwa. Kuna wazazi ambao wanaonyesha watoto wao uji unga uliokobolewa, uji mweupe pe, utazani umeoshwa. Na watoto ndio chakula hicho anakitegemea, hakina virutubisho vingine. Lakini mzazi naye anaona ndio chakula, watoto wamevimba matumbo, mzazi anadhani wamenenepa. Hiyo yote itakusababishia kuwa na changamoto za magonjwa ya utotoni. Lakini pamoja na kupika vizuri, hakikisha mtoto wako anapata matunda, anakula mboga za majani. Hivi vyote vitamsaidia aweze kuwa na muonekano mzuri. Aoge kwa wakati, awe safi. Vieboebo siku hizi ni bei ambayo inaweza ni affordable kwa mzazi. Nunua kakiatu mtoto akanyagie kipindi hiki cha mvua, asije akaingia katika changamoto za magonjwa mbalimbali. Lakini pangilia vitu vya ndani ya nyumba yako, jikoni. Gesi, mtungi wa gesi uko pale, hapo kuna vitu vinapikwa, hapo pembeni yake kuna kitu kinaning'inia. Vyote hivyo vinaweza mtoto akapita kwa bahati mbaya akasababisha hatari, na hivyo ukaingia gharama za kumpeleka hospitalini na hata kuharibu vitu vyako ndani ya nyumba. Lakini sebuleni kwako kumepangwaje? Kuna vitu vimebanana banana, ni rahisi kujikwaa. Yule anayetambaa anaweza akaumia, yule anayejifunza kutembea pia anaweza akajikwaa akaumia. Angalia mpangilio umekaaje. Mavazi, ili kuepusha ajali na gharama za hapa na pale ambazo zinaweza kujitokeza kwa kuleta changamoto za matatizo au changamoto au na matatizo katika nyumba yako. Mali za familia ziwe za familia kweli, watoto wajisikie wanahusika. Unafuga kuku, hata siku moja mtoto wako hajaingia bandani kuwalisha wale kuku, hana uchungu nao. Hana uchungu nao. Unao ng'ombe, hajaenda hata siku moja kukata majani, hata kama ni mdogo basi aje na kakifungu kadogo ka majani, naye ahusike katika mali za familia. Una ujenzi pale nyumbani, washirikishe watoto wako kumwagilizia zile kuta, waonekane nao ni sehemu ya kile ambacho unakifanya katika familia. Kwa kufanya hivyo, mtoto wako atajisikia ni sehemu ya familia, naye atavijali vile vitu vya nyumbani kwao. Haleluya. Mithali 1 mstari wa 8 anasema, mwanangu, shika maagizo ya baba yako wala usiache sheria ya mama yako. Mama, uwe mtu mwenye sheria na taratibu katika nyumba yako ambayo watoto wako watajua hii ni sauti ya mama na wataizingatia. Hili ni fungu elekezi. Lakini jambo la tatu, simamia nidhamu kuepuka uharibifu. Kama mtoto unashangaa familia nyingine mtoto anaruka kwenye kochi, anaenda anavuta manyaya ya TV. Wewe acha Junior, jamani Junior. Mgeni amekaa pale, mtoto amesharuka, amechukua simu yake, ameruka, amemkanyaga. Jamani huyu mwanangu jamani ni mtundu jamani, mama Ana. Hapana. Fimbo ya maonyo hutia hekima, bali mwana aliyeachiliwa umwaibisha nani? Wageni wamekaa pale, mtoto anakatiza kwacha, mara anakuja kuuliza wewe unatoka wapi? Utakula kweli leo? Utakula kwetu? Utakula? Hapana. Tujifunze fimbo ya maonyo, Mithali 29 mstari wa 15. Lakini ili mama uweze kuwa mama bora, hakikisha unafuata ratiba. Utaratibu wa familia ni msingi wa kwanza katika suala la nidhamu. Unamnidhamisha mtoto ukiwa umebezi wapi? Lazima ziwepo taratibu kwanza ambazo akizikosea ndio useme kwamba amevunja taratibu na hivyo anaonekana na utovu wa nidhamu. Kama familia inajiendesha tu, yaani anayekuja muda wote anajisikia, anayeamua kufanya hivi anafanya mwenyewe anavyojisikia, familia hiyo hata malezi itakuwa ni changamoto. Maana ili uweze kunidhamisha lazima uwe na kifiko kwamba huyu anaonekana amevunja utaratibu au amekuwa mtovu wa nidhamu kwa sababu amekiuka 1 2 3. Lakini kama hivyo pia havipo, ni ngumu sana kuwanidhamisha. Kila mtoto anaweza kuzingatia ya kufanya. Mtoto mmoja anaweza akaamua yeye kazi yake ni kumlisha nyau mle naye pale nyumbani au mbwa, na asipomlisha anaonekana amekosa. Haya, mwingine kazi yake ameamka hajatandika kitanda. Ulishampa hiyo sheria ya kujitandikia, unategemea msichana wa kazi amtandikie, itakuwa ni changamoto. Mwingine anaweza kuwa kazi ya kurudisha nguo chafu kwenye lile tenga la nguo chafu mlioliandaa au mahali pa nguo chafu ambapo umeandaa. Mtoto anaweza akawa ni kazi yake hiyo. Amemaliza kufanya homework, arudishe madaftari yake kwenye begi, lakini anaacha hapo amesambaa, yamechaka chaka pale, penseli anatupa. Asubuhi anataka kwenda shule, analia nyumba nzima, watu hawalali kwa sababu amepoteza penseli. Hiyo kwa kweli haijakaa vizuri. Halo, weka uwe na utaratibu. Kumbuka shule ya nyumbani haina kipumziko rafiki.
Shule ya nyumbani mwalimu ni mama. Siku zote mama ni mwalimu wa kwanza kwa mtoto wake. Mama, hakikisha unafundisha. Utasoma Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa 18 mpaka 19. Biblia inasema yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu na rohoni mwenu yafungeni yawe dalili juu ya mikono yenu, nayo yatakuwa kama utepe katika macho yenu. Nayo wafunzeni vijana wenu kwa kuyazungumza uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Uyafunge yale maneno ya Mungu, ufunge maadili katika moyo wa mtoto. Haleluya. Anza mapema kufundisha kazi. Changamoto za uchumi zinakuwa ni kubwa kwa sababu watoto wetu wanasoma tu, yanajua ni kutiwa moyo kusoma homework. Homework. Hajawahi kwenda dukani kwa baba hata siku moja akasaidia, hata kurudisha change, hata kumchotea basi mtu mchele, basi mpe huyo sabuni. Hawahusiki, siku zote wanakuwa nyumbani. Anasubiri kupewa ada aende shule. Lini atakuwa na uchungu wa ile hela na akasoma kwa bidii. Anza mapema kufundisha kazi. Usiwafanyie kazi, usiwafanyie kila kazi au kumalizia kazi ambazo hawajaweza kuzimaliza. Hiyo itakufanya watoto wako wakuone wewe sasa. Watakuwa wanatupa nguo unapita unaokota. Wanadondosha hiki unapita unaokota, unakuwa mtumwa wao. Halo. Ifanye kazi kwa sehemu ya ratiba ya familia na kazi ifanyike kwa furaha. Gawa kazi kulingana na umri. Wapo watakaofuta viatu, wameweza wakanawe mikono. Wapo watakaohakikisha milango imefungwa yote, leo ni kazi ya fulani. Wapo watakaoleta Biblia mezani kwa ajili ya ibada ya familia. Wapo, kila mmoja afanye kazi kulingana na umri wake. Wale wanaojua kutembea na kuzunguka pale ndani, akidondosha nguo yake mwambie okota, anaweza kuokota na akaweka mahali pake. Usifuge, lea. Mwambie rafiki yako usifuge, lea. Kuna watu wanafuga watoto. Usifuge, lea mtoto. Haya, ruhusu wakosee ili wajifunze kutokana na makosa yao. Asipokosea hatajua. Wakati mwingine mruhusu atembee mahali fulani, unakuwa unamtazama anaenda, anaingia kwenye kibonde, anaweza kupanda, anatumia mikono yake na miguu yake kuhakikisha amefanikiwa kufika anakokwenda. Lakini mzazi unakuta amekinga mikono tu, amekinga, baby, baby, mami, mami, mwangalie atadondoka huyo. Jamani, mwangalie, jamani, Katoto nako za hapa tu. Mami, Ha! Utajifunza lini? Kaachie, kajifunze, kwa kikutana na vikwazo kataweza kukomaa. Haleluya. Tengeneza fursa ya kutafuta fedha ili waweze kuithamini fedha yao. Amesafisha gari lako, badala ya kupeleka mahali pa kusafisha gari kwa nje, wamesafisha, wamepambana pambana pale, unawapa kiela, wanaenda kuitumia kama sadaka. Watoke jasho, wajue matokeo ya kufanya kazi ni pesa, ili waweze kufanya kazi kwa bidii. Wafundishe kumrudishia Bwana 20% na kuendelea, 10 sadaka, 10 zaka. Iwe ni utaratibu wa maisha yako kulingana na maelekezo ya Biblia na imani yako ambako unatoka huko. Wawe watoaji wakangali wadogo, wanaweza kutegemeza kazi ya Mungu kuliko kusubiri wawe watu wazima. Wafundishe kutoa msaada kwa wahitaji. Nenda naye mjini, akiona mhitaji amekaa na kikombe anaomba pale, naye ajisikie kutoa, atakuwa umetengeneza mtu ambaye anawaonea huruma wanadamu wenzake. Haleluya. Lakini zingatia kanuni za malezi, ndio sehemu yangu ya mwisho. Jambo la kwanza katika kanuni ya malezi, usihukumu kosa au ugomvi wa watoto kabla ya kuwasikiliza, utawatendea haki kabisa. Usihukumu kosa. Maana Yakobo 1 mstari wa 19 hadi 20, Biblia inasema hasira ya mwanadamu haitendi haki ya nani? Ya Mungu. Hata ukasirike kiasi gani huwezi kutenda haki ya Mungu. Usihukumu kosa la mtoto kabla ya kumsikiliza, mpe nafasi ya kumsikiliza, usiendelee kutengeneza chuki kati yake na wewe. Lakini epuka kuwalinda kupita kiasi, wape uhuru wa kufanya maamuzi ili mradi hawafanyi dhambi. Biblia ina visa vya watu kama Yakobo na Labani, aliwalinda sana binti zake, akawasababishia ndoa isiyo na furaha. Yakobo alitaka kumuoa nani? Lea, na alimpenda sana Raheli, lakini baba yake akasema chukua Lea. Baadaye akafanya kazi miaka 7 ndiye akaja akampa tena yule aliyempenda. Hawakuwa na ndoa yenye amani maisha yao yote, kwa sababu baba alikuwa analinda na kulinda na kulinda. Lakini jambo la nne, epuka kupendelea baadhi ya watoto kutokana na akili, uzuri. Kwa kufanya hivi unazua chuki miongoni mwa watoto hao. Hujui utalala lini, utapumzika lini. Ulishamuona huyu ana akili ndio unamuona wa maana. Mdogo wake siku zote yeye ni kumpa mwenzake, hongera mwenzangu, wewe umepata A, mimi nimepata D. Bora wewe. Lakini siku ukiondoka duniani, huyu aliyekuwa anapata D huyu au C atakuja awe na maisha bora, atamwambia si ule ile A yako basi. Tumia kama mtaji ile A yako. Si baba alikuwa anakufagilia.
Tayari umeshatengeneza chuki. Maisha sio kufaulu shuleni tu, unaweza ukawa na maisha mazuri hata katika biashara. Kwanza wale ambao hawakufanya vizuri darasani ni wasimamizi wazuri wa biashara ukilinganisha na wale wanaoogopa kufeli. Maana wana take risk, alishazoea kufeli feli. Hata kwenye biashara akikwama mara moja, mara ya pili anajaribu jaribu mpaka anafanikiwa. Huyu A material amezoea siku zote ni kufaulu, kufaulu, kufaulu. Akifeli mara moja biashara anasema hiyo biashara nimeachana nayo. Maana alishazoea kupata AA siku zote. Kwa hiyo kila mtoto ni wa maana katika maisha. Epuka kuwaendekeza watoto wako kupita kiasi, utawaharibu na utawafanya wasipambane katika maisha. Lakini epuka kuwawekea malengo yasiyohalisia, wasipoyatimiza watapoteza motisha ya kutafuta mafanikio. Unajua mtoto wako ni C student ambaye amepambana sana hesabu ana 24 ya 100. Haya, amepambana sana na 32.5. Unamwambia likizo hii ukija naomba usiniletee hizo namba zako, nataka uniletee 90. Aitoe wapi? Niongee kama watu wa Iringa. Mwe, aitoe wapi? Aitoe wapi? Unamjua wewe ni mtoto wa, mpangie malengo kidogo kidogo, apande ngazi kuanzia ya chini mpaka juu, na hapo atafanikiwa. Ukimwekea malengo ya juu sana, akishindwa kuyafikia anasema kwa kweli mimi nimeshindwa, kama ni kunichapa nichape tu, kwa kweli niko hapa. Kwa hiyo epuka kuadhibu ukiwa na hasira, ni kitu kibaya. Usiwakatishe tamaa watoto wako waonyeshapo utayari wa kufanya mambo makubwa, na wala usiwaudhi wakakata tamaa. Wakolosai iko wazi sura ya 3 mstari wa 21. Mtoto wako anasema hili box naweza kulibeba. Wakubeba box iko wapi? Mbona hata simuoni? Yaani nakuamini wewe, nakuamini. Hebu libebe uone, libebe tuone. Anakomaa mpaka analiweza. Tayari hapo umeshatengeneza saikolojia ya kupambana, kupambana. Anajaribu tu kufanya mambo. Wewe huwezi, kaa chini. Oh. Na yeye anasema hata hivyo mama anajua mimi siwezagi. Yote ananisaidia mimi. Kwa hiyo epuka kuwawekea masharti ya kuwapenda, utaleta mafisadi. Watakuwa wanatenda mema ili wakuonge uwapende. I say, nikikuta umefagia uwanja nitakupenda wewe, nitakupenda sana. Afagii uwanja kwa sababu kajituma, anafagia uwanja maana ameahidiwa kupendwa. Sema oh oh. Usitengeneze fisadi ndani ya nyumba yako, mpende tu, amefagia mpende, hajafagia mpende. Haleluya. Haya, epuka kutumia neno usi. Watoto hawajui negative statement, wanajua positive. Badala ya kusema usikae hapa, mweleze kaa hapa. Halo? Negative, ile sentensi yenye negative statement ndani yake wanachelewa kuielewa kulingana na umri. Kwa hiyo badala ya kusema usiseme uongo, sasa yeye anasema usi, halafu tena uongo. Hapo kwa kweli amenichanganya. Anaendelea na maisha kama kawaida. Mwambie sema ukweli. Hiyo sentensi anaielewa kwa haraka na anaweza kuizingatia. Wapendwa, epuka kuwafokea hadharani au mbele ya rafiki zao. Kametoka shule kamepoteza, maskini, yawezekana ni daftari au penseli. Wenzake wamepita pale njia hiyo hiyo, wamepita kwao. Wewe, mfuko wako madaftari uko wapi? Wewe, ulitupa wapi? Yaani leo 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 utanitambua. Mbele ya rafiki zao. Jamani, unaua morali ya uongozi. Inawezekana ni kiranja, watu walishapanga kumpa umonita darasani. Lakini sasa umeshamtukana mbele ya wenzao, atakuwa anaangalia anasema hivi wamesikia hilo tusi la mama au hawajasikia? Anatamani ajifiche na wewe ulishamvushia matusi yote. Unaua morali ya uongozi. Kama kakosea muone kando, utamueleza wenzake walishaenda. Unajuaje ni wewe ndiye mbabe wao kule shuleni? Akifika shuleni kesho yake wanamtania, yani huyu, yani jana huyu atakuwa alipigwa huyu. Alikungutwa sana huyu. Atakuwa tu hapa, hamna bwana, hamna. Hata sijakungutwa bwana. Kumbe umemdhalilisha. Halo. Epuka kutafuta makosa tu, wakati mwingine utengaze rehema na ubiri rehema kuliko haki kwa matendo. Usikawie kuondoa nadhiri ahadi uliyoweka kwa mtoto, na usitegemee mtoto mdogo awe na nidhamu wakati wakubwa zake hawana. Chagua mahali pa kuishi, nilisema awali, palipo na salama kwa ajili ya malezi ya watoto wako rafiki. Lakini nakukumbusha sana kwamba ukiahidi mtoto wako tekeleza. Angalizo, sema Wale wazazi walio na tabia ya kuleta zawadi sawa sawa kwa watoto wao. John unampa, leo umenunua viatu, unasema Neema naye atalia, unanunua viatu sale sale. Unatengeneza bonge la mtu mwenye wivu tangu mtotoni mpaka utu uzima.
Atakuwa akiona jirani wamenunua gari, atamsumbua mwenzi wake. Wewe kila siku tunaenda na baskeli tuone wenzako wamenunua gari. Maana ulisha muandaa tangu huku chini, akiwa nacho na mimi lazima niwe nacho bila kujali mazingira. Nunua zawadi moja moja kwa mtoto, mwingine kazi yake ni kupongeza. Ongera fulani, leo umenunuliwa viatu, ongera mwenzangu. Na yeye zamu yake inakuja. Akizoea hivyo atakuwa mtu wa maana, hata utu uzima, hatakuwa na tamaa na kushindwa kuwapa wengine hongera. Tuna watu ambao ukipata jambo, ukitendewa jema, umefunga ndoa, hata mwanaume mwenyewe mbona ni mfupi. Yaani hivyo, umenunua gari, gari lenyewe alilonunua ni bovu afu ni used. Sisi tulidhani ameleta Jeep ya 0 kilomita. Kumbe ndio hili. Hata mjomba analo. Daima kutwa nzima ujue mtoto wako yuko wapi na anacheza na nani. Na usiwaruhusu watoto wako kuvaa watakavyo. Mzazi ana ufahamu wa kutosha, lakini usione aibu kufundisha mambo yanayohusiana na jinsia zao. Lakini epuka usiwaeleze watoto mambo yasiyowahusu. Wanaweza kutunga uongo. Mmetokea na kutofautiana kauli pale nyumbani, unaambia muulize Mbuke, muulize Mbuke naye alikuwepo. Mbuke si uliona eh? Huku baba akasimama anasubiri Mbuke ajibu, na wewe uko pale umemtolea jino. Mtoto anabaki tu hivi, nimtetee baba au nimtetee mama? Nimtetee baba au nimtetee mama? Mtoto ana huyo ana hekima. Lakini ambaye hana atasema mama, hii hamna baba, ni uongo baba. Akitoka pale tayari amekudhalilisha na yeye mwenyewe umemtengenezea tabia isiyofaa. Mpendwa, unapomalizia maisha ya nyumbani, ishi maisha ya nyumbani na malezi yenye tija. Jambo la kwanza, wale ambao mnakwenda nyumbani, ukifika nyumbani, sema rafiki yako, sikiliza haya mwisho mwisho madam anamaliza. Ukifika nyumbani, msalimie kila mtoto na kumkumbatia ikiwezekana. John, ujambo? Neema, ujambo? Habari za shule? Esther, ujambo? Fulani leo sijamuona, ujambo? Watoto wako wanajisikia baba kaja na amekuja na matumaini. Haleluya. Jambo la pili, uendeshapo gari mkiwa na mtoto wako ndani ya gari, epuka kuwalaumu madereva wenzako na kuwatukana. Jamaa wanaendeshaje gari bwana, angalia sasa. Yaani huyu jamaa Mtoto wako anasema hivi, baba sasa si angemuonea. Mtoto wako anaweza akawa na opinion tofauti, lakini wewe unavyoendelea kufokea watu na kuwatukana, unaendelea kujidhalilisha mbele za watu na mtoto wako anajifunza kitu kibaya. Lakini usiseme uongo mbele ya trafiki polisi. Mtoto wako hata sahau kitendo kile. Atakuwa anasimulia wenzake, unajua tulipofika pale Mdaula, baba akakamatwa. Alivyokamatwa unajua aliwadanganya kwamba mimi naumwa. Mtoto wako anasimulia uongo wa baba yake aliwadanganya matrafiki. Hapana. Hapana, usitoe rushwa, mtoto wako anaona. Hapana. Unatengeneza mtu mwingine katika maisha ya usoni. Lakini unapowapigia simu wazazi wako, watie moyo watoto wako kuzungumza nao pia. Unatengeneza mahusiano mema kati ya wewe na wazazi wako, na wewe atakuja kukuthamini kesho. Ukiwathamini wazazi wako mbele ya watoto wako, watoto wako pia watakuthamini wewe ukiwa mzee. Mnaposafiri na watoto, jitahidi upate muda wa kuzungumza nao, sio kuweka mziki mwanzo mwisho. Lakini tenga wasaa wa kuwasomea watoto wako neno la Mungu, hadithi na vitu mbalimbali, watapenda na kufurahi sana. Usikosoe kila kosa alitendalo mtoto wako, mengine potezea. Potezea, unajifanya kama hujaona ili uweze kujua una mtoto wa aina gani. Amemwaga maji umesema, ameteleza mahali umesema, ameshika glasi umesema, amewasha TV ameweka pale mwingine umesema. Yote hiyo inakufanya unasema sana, na ukisema sana unapoteza ubora wa maneno yako. Lakini bisha hodi unapoingia chumbani kwa watoto wako, nao watafanya hivyo. Ukikurupuka unaingia kwa sababu ni watoto, na wao watakurupuka wanaingia chumbani kwako, siku moja wanakukuta kama ulivyozaliwa, maana hata wewe ubishi hodi. Wapendwa, mwisho, ukoseapo omba radhi. Omba radhi kwa mtoto, sio mbaya. Ame samahani mwanangu, niliahidi kwamba nitakuja saa 5. Kazi zimekuwa nyingi mpaka nimekuja usiku. Mnisamee. Umenisamee baba, nimekusamee mama. Hivyo kama wewe ukiomba radhi na yeye ataomba radhi kiurahisi, lakini vinginevyo haombi hata yeye. Lakini vaa vizuri kila wakati, hata unapokuwa nyumbani. Kuna mtu anajifunza. Wapendwa, tunza siri zao na utupu wao, watakuthamini. Usiendelee kusema udhaifu wao kwa watu, kila mtu anajua udhaifu wao. Na usitegemee watoto wako, wataelewa ukisema mara moja tu. Dumu kusema, mwambie rafiki yako endelea kusema. Endelea kusema. Endelea kusema.
Bado ni wadogo, hawaelewi hawa, endelea kusema, usidhani wataelewa mara moja. Wapendwa, wafundishe kuomba. Anza siku kwa kumtanguliza Mungu katika familia, naye atawawekea wigo dhidi ya yule muovu, atawafunika chini ya mbawa zake hadi tufani za maisha zitakapokoma. O Mungu akubariki na kutakia maisha mema ya furaha na amani kwa watoto wako na ndoa yako na mume wako hadi Yesu ajapo.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.